Na nilikuwa nawaeleza wanaume sehemu nyingine, kuna umri wa kukaa na mwanamke Bennett, kila saa uko naye. Kuna umri ukifika kaa naye mbali ili uweze kuishi maisha marefu. Wewe mchungaji ni kijana bado, wewe endelea kukaa naye karibu sana. Lakini mimi sasa hivi nimesha keep distance nyingi. Sasa hivi na miaka 51, so wakati kukaa na mwanamke karibu atakuua haraka. Kwa sasa hivi mimi napambana naye kwa njia ya hela na maombi. Nataka nini? Nataka milioni. Nataka nini? Na milioni 10. Yaani hela ikulinde na maombi. Kama una na wakati huo huo kaa naye mbali, maana uwe na estates, maeneo ya kukimbilia. Umejenga sasa hivi nimejenga nyumba Iringa kwenye mashamba, imetulia kabisa katikati ya shamba la nani la parachichi. Akinikorofisha mwezi, ananiita mume wangu, jamani, njoo Arusha. Siji, njoo wewe mwenyewe huko. Siwezi kuniua mimi, bado Mungu ananihitaji. Huwezi kuniua saa hizi. Bado Mungu ananihitaji mzee. Atakuja mwenyewe, anakuja basi, anakuja. Akija kwa mimi nimetulia na kula kuku, kule kuna kuku tu na vitu ya asili. Hujaona mimi nimekuwa mdogo mdogo sasa hivi? Ha. Oh. Sema amina mtu mmoja. Sasa mkute mwanaume ambaye asubuhi January to December yuko kwa mama. Yaani ule mwanaume kufa ni rahisi sana. Kwa sababu wanawake wanamuudhi hapa na pale yasiyoisha. Unaweza ukakaa tu hivi akakwambia hivi wewe. Wanaume wengine wana magari tunatembea. Yaani anaweza kalipuka toka. Akakueleza kitu cha ajabu sana. Utaanza sasa gari tutanunua tu. Lini tutanunua? Ghafla unaenda kunywa pombe. Ukiona mwanaume anakunywa pombe huko ndani ni hatari. Kuna kitu kiambiwa unatafuta pombe ili kuondoa. Kwa hiyo kifo cha mwanaume iko ndani ya mke wake.